Naomba leo tutaingia kwenye maombi. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu habari za nyota pamoja na kuziombea nyota zetu. Kwa wale ambao mlikuwepo, nafikiri mlielewa kile ambacho tumekifanya. Lakini pia kuna wengine tayari tumeanza kusikia shuhuda, Mungu ameanza kuwaonekania. Mungu wetu ni mwema. Kwa hiyo leo nataka tuangalie kitu kingine, ulimwengu wa roho katika ndoto. Ulimwengu wa roho katika ndoto kwa mujibu wa Biblia. Kwa kama unaandika utaandika ulimwengu wa roho katika ndoto. Ulimwengu wa roho katika ndoto. Kwa hiyo unisikie tu vizuri, maana mwishoni nitakuuliza umeelewa nini. Ulimwengu wa roho katika ndoto. Kuna ulimwengu wa roho alafu kuna ndoto zipo katika huo ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Yohana anasema kwamba Mungu ni roho, nao waabudu halisi inampasa kumwabudu Baba katika roho na ukweli. Huyo Mungu sasa katika roho huko unamwabuduje? Lazima ndoto huwa zinahusika. Lazima ndoto huwa zinahusika. Mungu akitaka aongee na wewe, njia ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia, huwa anatumia ndoto. Ndoto ni nini maana yake? Yaani ukisikia neno ndoto, ndoto maana yake ni nini? Hebu tu nikwambie, alafu baada ya hapo nitakusomea maandiko au tutaangalia watu ambao tutajifunza kwao. Ndoto ni chombo cha kuleta habari. Ndoto ni chombo cha kuleta habari za rohoni. Narudia tena, ukisikia neno ndoto, ndoto ni chombo cha habari, cha kuleta habari katika ulimwengu wa roho kuja katika mwili. Ndoto inakujulisha mambo yaliyojificha. Ndoto inakwambia mambo ambayo yanafanyika kwa siri. Wewe unaambiwa kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto hiyo kama ni ya Mungu itakuwa hivi, ni chombo cha habari za kuleta, ni chombo cha kuleta habari za Mungu. Kama hiyo ndoto itakuwa ni ya kimungu, basi ujue hiyo ndoto ni kama chombo cha kuletea wewe habari za Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumekaa hapa hivi, tuko duniani, tuna damu na nyama. Hatujui huko mbinguni mambo yakoje. Hatujui mambo huko yanakwendaje. Ili tuyajue, lazima uje katika ulimwengu huo wa ndoto hizo. Usiku wa kuamkia, no, sio usiku, ni leo ni Jumamosi, lakini ni Alhamisi. Mchana tu, nikawa nimelala hivi, nikawa naonyesha jinsi ambavyo hizi nini tunaita hizi nini kusafiri au kuhama ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Akaja malaika akaniambia, nataka nikuonyeshe unapokuwa katika ulimwengu huu mwingine, ulimwengu huu mwingine huo unakuwaje. Kwa hiyo akanitoa kabisa, yani nimelala lakini kama sijalala, yani nipo kabisa, najua nipo. Nikaja hapa kanisani. Nimekaa pale kwangu, lakini nikaja hapa kanisani nikawa nimesimama hapa hivi. Hapa hivi. Ni mchana wa saa 8 au saa 8 saa 9 hivi. Alafu nimekuja hapa ya nyumbani pale kwangu, ambayo pale yanaendelea nayasikia, lakini pia ya huku nayaona. Nikaambiwa hivi, ulimwengu jinsi ulivyo, unapokuja ulimwengu mwingine utayaona ya huo ulimwengu, lakini ulimwengu mwingine utayasikia. Na ukiwa ulimwengu huo mwingine, ya huko utayaona, ya huku utayasikia. Akaniambia ukitaka uone huku na huku, kuna kitu hapo akaniambia, naomba leo nisiongee, nitaongea siku nyingine. Kwa ukitaka sasa uone huku afu uone na huku, kuna namna ya kufanya hapo. Sitaongea leo, nafikiri siku nyingine nitaongea. Lakini akanifundisha kwamba unaweza ukahama ulimwengu huu kabisa. Nikaja hapa kabisa hivi, namuona Mungu anatembea huko nje. Nipo pale kwangu, lakini nimekuja hapa namuona anatembea huko nje, naona watu wanatembea, na saa hiyo nipo kwangu kabisa pale hivi. Lakini ya hapo ndani tena nasikia watoto hapo nje wanacheza, unasikia kabisa kutembea katika ulimwengu huu wa roho na ulimwengu mwingine. Sasa nimeendaje kule? Imekuja kama chombo cha ndoto hivi, pap, alafu unaanza kuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona yote ambayo hapa yanaendelea na kila kitu yanayozungumzwa, lakini niko kule kwangu. Bwana asifiwe sana.
Sio uchawi. Haleluya. Ndio jinsi mambo ya roho yanavyokwenda. Sasa Mungu akitaka akupe habari yoyote ile, jambo la kwanza kabisa lazima utaingizwa katika mfumo wa ndoto. Mungu akitaka kuambie mume wako huko aliko anafanya nini, utaingizwa katika mfumo wa ndoto. Mke wako huko alipo, watoto wako huko alipo, sijui kuna kitu gani kinaendelea, Mungu atakuingiza katika ndoto. Utalala kabisa usingizi, alafu utaanza kuyaona. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi ndoto zina makundi matatu. Unisikie vizuri. Zina makundi mangapi? Matatu. Kuna ndoto tu ambazo ni rahisi, ndoto rahisi. Alafu kuna ndoto za kawaida. Alafu kuna ndoto ngumu, complex dream. Yaani ndoto ambayo ni ngumu. Ndoto rahisi ni hizi nyepesi ambayo kila mtu anaweza akatafsiri ukajua hapa maana yake ni nini. Yaani hiyo ni rahisi, kila mtu anaweza akajua. Huhitaji mtu aje kwambie hii maana yake ni nini, huhitaji. Alafu kuna ndoto hizi za kawaida tu, umelala kawaida, lakini ili uelewe hiyo ndoto lazima uwe na umakini, umakini wako. Alafu kuna hizi ambazo ndio ndoto ngumu, hizi lazima uwe una elimu sasa ya kuzitafsiri. Ndio pale panakuja kitu unabii unaanzia hapo sasa. Ndoto ambazo ni ngumu. Sasa ukirahisisha hapa, maana kuna habari ambazo Mungu anakupa ni nyepesi, hazikutishii maisha, hazikuogopeshi, nyepesi tu. Alafu kuna habari ambazo hazina shida, za kawaida tu, ila pia kuzielewa lazima uwe makini. Alafu kuna habari ambazo kuzielewa lazima uwe una elimu, uwe umesoma. Haleluya. Hebu nibadilishe mfano mzuri ili uelewe. Hata katika maisha haya ambayo tunaishi haya, sawa sawa, mtu mwenye habari nyepesi atafanya vitu vyepesi vyepesi. Na ili mtu aelewe, ili aweze kufanikiwa katika wepesi, lazima aelewe ile habari. Kuna habari zingine huwezi kuzielewa mpaka uwe makini. Ile habari hiyo uifuatilie ndio uelewe. Zingine huwezi kuzielewa mpaka uwe umefundishwa. Ndio maana kuna watu wanaenda shuleni nafundishwa. Bwana asifiwe sana. In short, kuna baadhi ya mafanikio huwezi kuyaingia mpaka uwe umesomea aina ya haya mafanikio. Ndio maana kuvuka kwenye maisha magumu ya aina yote ile lazima uwe umefundishwa. Narudia tena, waliofanikiwa kwa viwango vya juu wanajua kuishi na habari ngumu katika wakati mgumu. Wana habari ngumu. Yaani wakati mmoja kabisa mgumu, wakati ni mgumu, tafu, unauma sana. Ili uvuke hapo lazima uwe na habari ambayo ulifundishwa, una elimu ya kuvuka hapa. Hebu niwapeni mfano mmoja ambao hapo ulitokea. 2020 Magufuli ilikuwa hapiti katika urais. Kuna nabii mmoja akaja akampa akili, akamwambia hivi, ili uweze kushinda kura za urais, cha kufanya acha hawa wapinzani waongee, wapige, yaani waache wazungumze, alafu ile siku ikifika zima mitandao yote, piga kura, maliza, tangaza, fungua mtandao. Huyo mtu aliyemwambia nani? Ni nabii, kaenda kumpa akili. Nabii huyu huyu tena pia akampa akili rais wa Malawi na Kongo. Huyu bwana huyu alikuwa ni mtu wa ITV miaka ya nyuma. Alikuwa ni mtu wa ITV. Baada ya hapo kile mtu sasa angalia huyu mtu wakati ni mgumu, watu hawamtaki, watu wanalia na shida, lakini ona yeye pale fanya alipasua. Alipasuaje? Alikuja mtu ambaye ana elimu ya ulimwengu wa roho, anajua kuyajua mazingira magumu kwa jinsi gani upite. Imekuwa vile vile. Watu wanashtuka, tayari mtu amekuwa rais. Wanashtuka, upinzani wote bungeni hawapo. Wanashtuka, mitaa yote kwenye vitu wote CCM. Umeona? Huyu mtu amejua kupita hapa. Yaani kwa kifupi ni hivi, kuna maisha wewe ili upasue, kuna elimu lazima tukufundishe. Ndio maana katika maisha haya ya Mungu, okay, kuna level ukifika, kuna vitu kwako ni dhambi, kwa wengine sio dhambi. Nisikie.
Mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Katika ulimwengu wa roho, kwenye hizi tunaita complex dreams, ndoto ambazo ni ngumu. Kuna elimu ambayo unaweza ukapewa kwa ajili tu ya kufitisha kusudi la Mungu. Jambo lile lile mtu mwingine akilifanya kwake laweza likawa ni dhambi, mwingine akalifanya jambo lile lile afu sio dhambi. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa haya mambo unayajuaje? Ukija katika ndoto sasa, ndio pale sasa tuko sisi ambao tunakufundisha kwamba kwa mazingira haya, sikiliza, pita hivi. Sasa tukikwambia usiwe mjuaji, maana haujui mimi Mungu ameniambia ufanye nini. For example, mfano hapa Arusha, niliwaambia hapa, watu wote wa Mungu ambao wanaabudu Mungu katika roho na ukweli, ukiumwa hata ni jino, hospitali ya kwenda ni Mount Meru. Si niwaambia hapa? Mount Meru, sio zingine hizi. Ni Mount Meru, sio hizi. Watu wote ambao hawamjui Mungu au wana mambo yao ya hovyo hovyo, wakienda Mount Meru, kwa sababu pale pana uwepo wa Mungu, lazima kichapo. Complex information, habari ngumu. Naelewa vizuri eh? Narudia tena, mnisikilize. Kuna vita ya Mungu na shetani. Shetani hamwezi Mungu. Ambacho anafanya sasa, anakwenda kupiga uzao wa Mungu, anapiga watu wa Mungu, na Mungu ameandaa mazingira ambayo ameweka uwepo wake. Ukienda pale uko salama, uko salama. Kwa hiyo Mungu ananiambia, ambia hawa watu wako wakiumwa hata jino, hata ni ukucha, mahali pa kwenda Mount Meru. Sio kwamba huko wengine hakuna madokta, wapo. Wapo wataalamu, wapo, lakini kwa sababu pale kuna wingi wa uwepo wa Mungu uko pale, huku kwingine kuna uchache wa uwepo wa Mungu. Sasa ukiwa ni mtu wa Mungu ukajilengesha kule ambako hamna uwepo, cha moto utakiona, kwa sababu uwepo wa Mungu pale umeshuka. Kuna watu niliwaambia mwaka jana hapa, nafikiri mliona. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya unayajuaje? Mungu anakuambia. Sasa hebu tuangalie mifano. Tuangalie mifano ambayo inasema kuhusu habari ya ndoto ni nini. Hebu naomba mtu mmoja nisomee kitabu kile cha Mwanzo 20:1-3. Tuangalie habari ya mtu wa kwanza ambaye ametuletea habari za ndoto hapa, Abrahamu.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Sikiliza.
akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
Sikiliza hapo.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu kumtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku,
Sikiliza. Katika ndoto ya usiku, sio ya mchana, ya usiku, yani amelala.
akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
Ni mke wa mtu.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Ee Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Endelea mstari wa 5, maliza.
Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Mstari wa 6.
Mungu akamwambia katika ndoto,
Mungu akamwambia Abimeleki katika nini? Ndoto. Sikilizeni hapo vizuri, yani hapo ndo pana key ya kuelewa. Mungu anaongea na mfalme katika ndoto.
nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi.
Mstari wa 7 nenda.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Mstari wa 7.
Basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi mmeelewa hii story?
Bali
Hapo hapo, tosha, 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 hapo hapo. Iko hivi, huyu ni Abrahamu, yuko na mke wake anaitwa Sara, na kabisa Biblia imesema kwamba Sara alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo. Kwa hiyo wakaenda katika nchi ya Gerari ambayo mfalme wake alikuwa ni Abimeleki. Abimeleki alikuwa ni mwasherati. Yaani ni mtu akiona tu mwanamke mzuri, yeye ni wa kwake tu. Yeye ni wa kwake. Kwa hiyo Abrahamu anaambia mke wake, tukienda kule, wife, wewe kuwa dada yangu, huyu jamaa ataniua alafu akuchukue. Kwa hiyo tukiingia pale, wewe unakuwa sister, unakuwa dada. Kabisa kuongea hivyo. Kama kawaida, Abimeleki akamuona Sara, ona chenyewe hiki. Akamchukua, akapeleka wapi? Chumbani kwake. Haleluya. Huyu mfalme amelala usiku sasa, Mungu anamtokea, anamwambia hivi, wewe umekuwa mfu. Huyo mwanamke ni mke wa mtu, tena ni mke wa nabii, mtakufa wote. Watu wa nabii huwa hawaguswaji, mkimgusa huyo mnakufa wote. Sasa mrudishe huyu mwanamke, alafu huyu nabii atakuombea upate kuishi. Unaelewa? Sikiliza. Sara na mume wake wamekaa kabisa wenyewe, mfalme hayupo, wanaongea wenyewe, ukawe dada. Mfalme akadanganywa. Huyu jamaa anaambiwa kwamba sikiliza, huyu nani? Mke wa mtu. Umeona? Ndoto imekuwa ni chombo cha kufanyaje? Cha kumpa habari Abimeleki ili asije akafa. Naelewa vizuri? Mungu anapokuletea habari ni ili uokolewe. Ndio maana mtu anayemjua Mungu huwezi kudharau ndoto ambayo usiku unaiota, maana hujui Mungu anakuokoa wapi, hujui Mungu anakusaidia wapi. Bwana asifiwe sana. Wengi hapa, okay, hebu tumwangalie na mtu mwingine. Hebu soma na Mathayo 2:2-13. Harakisha. Umuone na mwingine huyu anaitwa Yusufu, baba yake Yesu wa mlezi. Hebu soma Mathayo 2.
13.
Soma.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
Ndio. Umeona? Subiri. Umeona? Malaika akamtokea Yusufu katika nini? Ndoto. Anamwambiaje? Soma.
akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake,
Yaani amchukue Yesu, mtoto Yesu na mama yake. Umpeleke wapi?
ukimbilie Misri.
Umpeleke wapi? Misri. Hapo tuishia. Umeona? Herode ana mpango wa kumuua Yesu. Kumbuka kipindi kile kulikuwa hakuna simu. Hakuna SLP box posta office. Kwa kuna barua utaandika itaenda. Kulikuwa hakuna kabisa, hakuna. Herode amekaa na mpango wa kumuua Yesu. Malaika anamfuata Yusufu anamwambia hivi, sikiliza, sikiliza, Herode anakuja kuua mtoto. Chukua haraka mtoto na mama yake, peleka wapi? Hamishia Misri, maana wanakuja kumuua mtoto hawa. Anaambiwaje? Yaani ile tu wameondoka tu, wanafika Misri, watoto wa kiume huku nyuma wanaanza kuuawa. Angalia, Yesu ameokolewa na nani? Na mtu yupi? Yusufu. Yusufu hii habari ametoa wapi? Kwenye ndoto. Kwa mkono nani? Malaika amemjia, anamwambia toka hapa. Nielewa? Ndio maana wewe mcha Mungu huwezi, unasikia? Nielewe nyinyi, mnaelewe. Mnaelewa wote hapa kwamba wewe mtu ambaye unamcha Mungu huwezi kupata matatizo. Maana Mungu anasema na wewe huwezi ingia kwenye shida. Huwezi kupata hata ajali. Hata kuguswa wewe hutaguswa. Kwa nini? Habari hizo kabla zijawa unaambiwa today. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu anakueleza habari ni ili uokolewe. Maamuzi ni yako. Ile habari uipuuze, uidharau au uchukue. Maamuzi ni ya kwako. Upuuze habari ufe. Haya, hebu tuangalie na mwingine. Mwangalie, soma Mwanzo 37:6.
Mwanzo 37.
37:6. Mstari wa 6 soma.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Huyo ni Yusufu ndio.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe Mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ishia tu hapo, hakuna shida. Nafikiri utasoma hiyo mistari. Huyu naye ni Yusufu, anaambiwa habari ya kwenda kuwa waziri mkuu miaka ya mbeleni, anaambiwa leo. Anaona mganda wa kwake umesimama na mganda mwingine wa ngano mwingine ngano imelala, ila wake umesimama. Anaambiwa kwa sababu kwamba miaka ijayo Yusufu utakuwa kiongozi, anza kujiandaa leo. Lugha ya kileo, nenda kasomea uongozi, maana kuna siku utakuwa kiongozi, anza kujiandaa. Kasoma elimu ya utawala, maana kuna siku utakuwa kiongozi. Yaani anapewa habari kabla haijawa ili aanze kujiandaa. Ndio maana huyu Yusufu wanamchukua, wanamuuza, hana shida. Kwa nini hana shida? Aliambiwa, ametulia tu. Wanataka kumwambia mimi sifi. Wana mpango huyu tumuue afe, lakini yeye hana wasiwasi. Kwa nini? Mungu alimwambia utakuwa waziri wewe, mganda wako utakuwa umesimama, usiogope. Ametulia tu. Watu kwenye maisha waliotulia hivi hawahangaiki kwa sababu kuna neno Bwana ameongea nao. Yaani ukiona mtumishi wa Mungu, mimi hapa sihangaiki na dunia, ujue kuna neno Mungu aliniambia kabisa. Ukiona labda nakwambia kitu alafu unakuwa mbishi alafu nakuacha, ujue najua fika. Najua fika kuna kitu Mungu ameniambia na kuelekeza utembee. Kama hutaki kutembea kwenye neno, Mungu utamkuta mbele. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Malizia wa mwisho. Malizia wa mwisho. Soma Mwanzo 28:11. Nataka tena yaani uone, yaani kuhusu, yaani upate picha kwamba ndoto ni habari zile zinakujia. Malizia moja ya mwisho.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Huyo ni Yakobo, ehe.
maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Ndio.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Ehe. Ehe.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Ndio.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Ndio. Anapewa nchi ambayo sio kwake kwenye ndoto. Endelea.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Mstari ngapi huo?
14.
Endelea.
Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini.
Nenda mstari wa 16, ruka hapo. Nenda 16, ehe.
Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Alikuwa amelala. Yakobo alikuwa amelala. Sasa anaamka, cha kwanza anafanya kama alichoambiwa. Soma.
akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Ndio.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Ruka tena, nenda mstari wa 19. Ndio.
Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Aya, nenda wa 20.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndio. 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 Malizia 20 na
Na jiwe hili lililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii Israeli ya leo hii, Israeli ya leo hii, Yakobo anaambiwa sasa kwamba hii nchi itakuwa ni ya kwako. Abrahamu aliambiwa kuhusu habari ya ile nchi, alafu akaondoka akaenda katika nchi ya Gerari akaishi huko. Abrahamu amefia Gerari huko, hakufia Kanaani. Yakobo naye anakuja anaambiwa hii nchi ambayo umelala nimekupa kuwa ya kwako. Yakobo anaweka jiwe pale, anameza na mafuta, alafu anaweka na nadhiri.
Yamkini Mungu ameniambia nchi hii ni ya kwangu, basi napoenda huku ukinipa nguo, chakula, nikala, nikarudi nikiwa na ufahari, nadhiri yangu ni hii, utakuwa Mungu wangu na nitatoa sehemu ya 10. Wapi? Kwenye eneo ambalo Mungu amemsemesha. Na kweli kabisa Yakobo akaenda katika nchi ile ya nani ile nchi ya Labani. Kweli kabisa Mungu akamwambia ubarikiweje? Akaambiwa chukua hawa mbuzi, chukua fito, kwangua, waekee fito, waiangalie hivi. Alafu mbuzi ambao watakuwa na marakaraka watakuwa kwako. Hawa ambao sio marakaraka watakuwa ni wa Labani. Akaenda akampa akili Labani. Mbuzi wale wakaanza kuzaa. Zaa sana. Wamezaaje? Amekuwa akili. Na nani? Malaika. Baadaye nafikiri hii habari utaisoma yote, utaona hapa jinsi ambavyo Yakobo amekuwa tajiri kwa njia ya ndoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata wewe pia kuna eneo Mungu amekwambia ili nikuinue, kuna eneo kabisa uliota kwamba utainukia eneo fulani, alafu hilo eneo katika mwili baya halifai. Kumbe hilo eneo ndio Bwana ameliandaa kwa ajili yako. Kumbe pale pale unatakiwa ujifunze kwa Yakobo. Yakobo akaweka nadhiri kwamba Mungu, nikienda huko na kwenda huko, ukinibariki, nikirudi natoa sehemu yangu ya 10 katika eneo hili. Yaani wewe utakuwa Mungu wangu hapa. Wangapi hapa Mungu ameonyesha sehemu zenu za kufanikiwa alafu mkatia hapo nadhiri? Wangapi mmeweka nadhiri kwenye maeneo ambayo Mungu alikuonyesha? Okay. Mimi hata juzi tu hapa, mfano tu mdogo, Bwana akaniambia siku moja hapa, ile issue ya mpira ile, utabiri ule wa mpira hapo nilisema utabiri ule wa AFCON. Usiku tumelala nikaambiwa nimekuongezea kipawa cha utabiri. Sasa nenda katabiri alafu utaona nitafanya. Kabisa nikaona mpira ule unachezwa usiku kabisa. Nikamwona nani yule Salah, si Salah?
Saidomani.
Nani?
Saidomani.
Salah, si ndio?
Saido.
Yule ambaye alikuwa ni mfungaji wa nani wa Ivory Coast, ambaye ndo alifunga Sebastian nani sijui.
Sebastian.
Haller, yes, Haller. Kabisa nikamuona tena anafunga goli vile vile. Nikatoka asubuhi nikaja nikasema kwamba huyu bwana, lakini sasa Ibilisi naye pia ana mafekeche. Ibilisi anaweza kaingia akaharibu. Ambacho nikakifanya, nikaingiza mkono mfukoni nikatoa 10,000. Akasema sasa hii sadaka hii na ukomboa, sababu nabii naenda kuusema. Huu nabii naenda kuusema. Hata nifanye kama sababu ni issue ambayo jioni ndio inafanyika. Nikatoka hapa, chukua simu, weka mbele, alafu nikasema Ivory Coast inashinda AFCON, alafu mfungaji wake atakuwa Sebastian Haller, alafu nini ndio ile kiwango cha mpira kile unaita ile. Ndio itakuwa nikasema. Baada ya pale nikazima simu nikatupa kwa mtandao huko. Na sadaka kaja nikatolea. Sasa nimekaa usiku naangalia mpira. Game inaanza tu. Jamaa anafungwa pale pale. Yaani game inaanza, yule ambaye nimemtabiria anafungwa. Pa cha kwanza. Mungu, lakini wewe ulisema wewe ndio ambaye haya mambo umenionyesha. Tena watu kaambia kwa enda ukaseme. Sasa hii nini hii? Nikaiangalia simu ile ya hivi, nifute au iendelee? Nifute au iendelee? Kwa sababu ni Mungu amesema, acha vile vile. Tumefika dakika zile za mwisho. Kwanza wanarudisha goli, alafu ushindi. Umeona eh? Kule kwa mtandao nilipofungwa tu wakaanza nabii huo, manabii fake, wakaanza kunitia maneno mambo machafu. Lakini ona mwisho wa mpira, mfungaji yule yule, kiasi cha mchezo kile kile na imekuwa. Lakini ona nimekomboaje? Naziri, niliingia mfukoni katika tendo langu naziri, nikaambia Bwana, wewe ndio uliosema, umeweka hapo. Isiwe. Hakuna unabii ambao mimi nautoa alafu nikauacha hivi. Na ushikilia na nadhiri. Ndio maana siri yangu mimi ya kufanikiwa katika tabiri zangu na unabii, lazima kuna nadhiri nitateka hapo, yaani lazima tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Bwana akikwambia kitu, ili ujiwekee uhakika, kitengeneze nadhiri. Kiwekee nadhiri kabisa. Bwana, kama hili ukilifanya na mimi nitakufanyia hiki. Lazima iwe. Bwana asifiwe sana. Naomba leo nitaishia hapa, alafu kesho tutaendelea na sehemu ya pili ya hili somo. Lakini ambacho nataka ukifahamu kwamba ndoto ni taarifa ambayo unapewa. Taarifa ya gani? Taarifa ya kupiga hatua ili iweje? Uokolewe. Taarifa ya wokovu. Ya pili, unapewa taarifa ya kumiliki. Huyu Yakobo anapewa taarifa ya kumiliki ukuu au utawala. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tuombe kuhusu habari ya habari. Ukapate habari njema. Bwana akupe habari ambayo ni njema. Habari njema kwenye familia, habari njema kwenye ndoa, habari njema kwenye biashara. Upigwe simu, simu ije ni tuvute hiyo habari, simu zipigwe. Kwa nataka tuombe kuhusu habari. Kuna vitu wewe huvijui ambavyo ukifanya kufanikiwa umefichwa. Leo nataka tuende tuweze kuviombea. Kwa tutaomba kuhusu habari, tutaondoa taarifa mbaya, taarifa za mauti, kifo, ya uchumi, ya familia, ya ndoa. Tutaomba. Naomba usimame sasa. Naomba tusimame hapo ulipo. Simama vizuri. Twende tuanze kushughulika na habari. Kila habari mbaya ambayo Ibilisi amekusudia kwako, tukaifunge kwa damu ya Yesu. Habari mbaya ya kupata hasara, habari ya maanguko, habari za huzuni, tunazifunga kwa damu ya Yesu. Hata kama kuna mahali ulikosea, alafu Ibilisi akapanda pando baya ili usipige hatua, sisi tunafuta kwa damu ya Yesu. Maana pia iko neema ya Kristo. Sema ee Yesu, ee Yesu, niko mbele zako. Sema kumaanisha, alafu ufunge macho, usimwangalie mtu wala usiangalie nje. Funga macho yako vizuri ili tu clear hiyo habari. Sema ee Yesu, ee Yesu, niko mbele zako, ninaomba unitakase, uoshe fahamu zangu. Ee Yesu, ninaomba neema na rehema zako juu yangu katika habari, katika habari. Sema kila habari niliyowekewa na Ibilisi ili niangushe, sema siku ya leo hiyo habari ninaifuta kwa jina la Yesu. Habari ya mauti, habari ya kifo, habari ya huzuni, habari ya faraka, sema ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi chukua dakika mbili kila mmoja uombe sasa. Futa kila habari, futa kila habari. Yamkini umeanza kuhisihisi kuna habari mbaya mbaya, hebu usishughulikie. Yamkini umeanza kuona kuna dalili ya kuwa masikini, shughulika na hiyo habari sasa hivi. Funga macho yako vizuri, alafu omba katika moyo wako, omba kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, nasogea mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo, nafuta kila habari, habari za kuzimu, habari mbaya nazifuta katika jina la Yesu Kristo. Futa hizo habari, futa, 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 futa. Kila mmoja futa habari mbaya kwa watoto wako, futa, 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 futa habari ambazo umeziweka kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, ili usipige hatua. Futa, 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 futa. Ninafuta habari mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta habari mbaya katika ndoa yangu, nafuta habari mbaya katika afya yangu, nafuta habari mbaya ndani ya kanisa hili, nafuta habari mbaya, habari za ajali, za mikosi, za balaa, za nuksi, ninafuta, nafuta. Hebu omba, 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 omba. Futa habari, futa habari, futa habari, futa habari. Futa habari, futa habari katika jina la Yesu Kristo. Nafuta habari mbaya, nafuta habari mbaya, habari za umasikini, habari za ufukara, nazifuta kwa damu ya Yesu. Habari za maonevu kazini, habari za maonevu mtaani, habari za maonevu kanisani, habari za maonevu katika mazingira, ninafuta, nafuta, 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 nafuta. Omba, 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 usikae kimya, omba, futa, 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 futa habari Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta, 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 nafuta katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, twende tukafute habari kwenye anga. Kila habari ambayo kwenye anga imewekwa juu yako, ili hiyo habari iwafikie watu, alafu hao watu wakutendee mabaya. Kuna watu kabisa mnafanyiwa mabaya kwa sababu kuna uchawi wa anga. Mtu anaroga anga ili hiyo anga ipokee hiyo habari, siwaingie watu, alafu chuki zinaanza, unafanyia ubaya kwa sababu anga. Tulikomboe anga. Sema wewe anga, wewe anga, unanisikia, unanisikia, ninakuamuru kwa mamlaka za jina la Yesu ukaachie kila habari mbaya, kila habari mbaya ukaiachilie na kuitupa kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka nilizopewa na Yesu Kristo, ninaondoa habari mbaya katika anga kwa jina la Yesu. Sema nafuta habari mbaya katika anga, ninafuta kwa jina la Yesu. Sema sitakufa, sitaumwa, sina mauti, sina mauti kwa jina la Yesu. Hebu futa, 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 futa katika anga. Kila mmoja omba, futa, futa, futa. Tena fanya kwa ishara kabisa ukifuta katika anga, futa, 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 futa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futa, futa, futa katika anga. Kuna wengine kabisa hapa mmepandikiziwa faraka katika anga kabisa. Kuna wengine hapa mmepandikiziwa magonjwa katika anga. Wengine ni ajali katika anga la mjini, wengine katika anga la mtaani, wengine katika anga la kanisa mkawekewa ajali ili ukiingia kanisani ujikwae, uanguke, uvunjike. Futa hizo habari kwa damu ya Yesu. Wengine katika barabara, anga ya barabara ikawekewa roho ili uanguke. Futa hizo habari, futa hizo habari, futa, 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 futa. Kila mmoja uombe, omba, futa, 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 nafuta, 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 nafuta taarifa, nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa. Kila mmoja omba, futa, futa, futa. Ombea watoto wako, wafutie habari mbaya katika anga. Ombea mume wako, ombea mwenza wako, ombea, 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 ombea ndugu zako. Omba, omba, kila mmoja omba. Futa, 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 futa katika anga. Futa, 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 futa. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Futika habari mbaya ya kuzimu, nafuta, futa, nafuta, ifutike, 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 futika, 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 futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mmoja uombe, usikae kimya, omba, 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 omba kwa damu ya Yesu. Sema nafungulia habari njema katika anga. Mkono wako huo nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu, kila mmoja. Sema nafungua habari njema za baraka zangu leo zifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ee Yesu, kwa mamlaka ulizonipa siku ya leo, nafungua habari njema katika anga. Wewe anga, ninakufungua sasa, ufunguke, unipe habari njema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema natuma habari njema kwa watu mliokusudiwa kuniinua. Kuanzia sasa naamrisha mioyo yenu, naamrisha nafsi zenu, mfanye kazi kwa habari ya ufalme wa Mungu. Haya, fungua, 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 fungua katika anga sasa. Panda habari njema, panda habari njema, panda habari njema, panda habari njema, panda, panda, panda. Maana hata wao pia wanakupandiaga katika anga. Leo wewe panda habari njema za maisha yako, panda habari njema kwa mke wako, panda habari njema kwa mume wako, panda habari njema kwa watoto wako, panda habari njema, panda, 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 panda. Karabasika rapapapa Njema kwa damu ya Yesu Kristo. Hapa Arusha napanda habari njema, napanda habari njema, habari njema ishuke. Oh, habari ya Injili, habari iliyo njema ya wewe kuinuka, naipanda leo, naipanda leo, naipanda leo. Oh, habari njema, rapapapasika rapakakapa ripopopopopopa rapapapasaya. Napanda habari njema kwenye maisha yangu, napanda habari njema kwenye kanisa hili, napanda habari njema, napanda habari njema, habari ya kuinuka, habari ya kupiga hatua, napanda habari njema. Oh, pokea habari njema sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninafuta, ninazivuta habari njema katika mtaa, ndani ya kanisa, katika nchi, ninazivuta habari ya baraka siku ya leo, kokote ziliko, ninazivuta kwa jina la Yesu. Wewe habari njema katika nchi, ninakuita njoo kwa jina la Yesu. Habari njema ninakuita kwa mamlaka ya jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Hebu anza kuita, anza kuita, anza kuita, anza kuita, anza kuita, anza kuita. Ita habari zako njema, ita, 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 inaita, naita, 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 naita kwenye ulimwengu wa roho, inaita, naita, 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 naita habari, naita habari, habari yako njema, naita leo, leo naita, naita, ije, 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 ishuke, ishuke, ishuke leo, ishuke, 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 ishuke. Habari njema kwa watoto wako, naita leo, naita, naita, njoo, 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 naita habari njema, njoo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika mtaa naita habari yako njema, ije kwa damu ya Yesu, naita kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono katika ardhi, nyosha mkono katika ardhi, tuombe kwa kuhusu habari njema katika ardhi, na tufute habari mbaya ambazo zimechorwa chini katika ardhi kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya mazindiko. Nyoshea mkono wako wa kushoto kwenye ardhi ukiwa umefunga macho, sema: kila habari iliyopandwa katika ardhi ya nchi hii, hiyo habari ya shetani siku ya leo ninaifuta kwa damu ya Yesu. Wewe habari uliopandwa kwenye ardhi kwa majina yangu, kwa majina ya watoto wangu, siku ya leo ninakufuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu futa, futa katika ardhi, futa, futa, isemeshe hiyo ardhi, isemeshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, na kusemesha, na kusemesha sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kusemesha wewe ardhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futika, futika kwa damu ya Yesu, futika habari mbaya katika ardhi, futika, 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 na kusemesha kwa moto, na kusemesha kwa moto, futika, futika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Habari mbaya, habari ya laana, habari ya laana juu ya uzao wangu, habari ya laana juu ya ndoa yangu, habari ya laana juu ya uchumi wangu katika ardhi, kuanzia sasa na kufuta kwa damu ya Yesu. Sema wewe ardhi, ukaachilie habari njema juu yangu. Wewe ardhi, ukaachie habari njema juu ya watoto wangu. Ninakuamrisha kwa mamlaka za jina la Yesu, wewe ardhi, toa habari njema kwa jina la Yesu. Iambie ardhi, iambie, isemeshe, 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 omba, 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 maana hii ardhi nimeifanyia ishara sasa. Omba, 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 maana inasikia kuanzia sasa. Ardhi hiyo iandikie jina lako, ya kwamba ikikuona wewe, ya kwamba hii ardhi ikatoe mema katika jina la Yesu. Wewe ardhi, ninakuamuru sasa ukaachilie mema kwa huyu baba, kwa huyu mama, kwa huyu kijana hapa Arusha, kwa damu ya Yesu. Wewe ardhi, ninakuamuru kule Iringa, ardhi ya Iringa, na kuamuru toa mema, toa mema, toa mema.
Kuamuru, toa mema, toa mema kwa damu ya Yesu. Ardhi ya pale Kimara na kuamuru sasa kwa jina la Yesu, toa mema, toa, toa, toa. Ardhi ya pale Himo na kuamuru sasa, toa mema, toa mema, habari njema kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kaa kimya niombe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Baba, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya hapa Arusha, kwa ajili ya kule Buza, kwa ajili ya kule Kimara, kwa ajili ya Iringa, kwa ajili ya Himo. Bwana Yesu, naomba sasa ukafanye kwa neema yako. Baba, naomba kila mmoja akapate habari sasa. Malaika wa mbinguni na kutuma kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukafanye habari njema, ukafanye habari njema, ukafanye habari njema.